Naitwa Mwajuma Sumani Isa wa kutokea Kigogo Ruanga, mtaa wa Matokeo. Huyu aliokuwa kitandani mgonjwa ni mume wangu, anaitwa Tadei Giligoli.
Unawafahamu waliokupiga?
Una
Waliokupiga unawafahamu?
kuwafahamu nawafahamu.
Nani waliokupiga?
Ilikuwa usiku sana sasa hivi.
Unajua waliokupiga?
Kwa fahamu wale mmoja mmoja sana.
Mmoja mmoja. Kivipi yani?
Kwa sababu ilikuwa fahamu sina.
Huyu aliyekuwa pembeni yako unafahamu?
Wangu ni mtu wangu namfahamu sana.
Aha, anaitwa nani?
Jina lake maalumu ni Mwajuma jina lake. Ila bahati nzuri tukapata watoto, anaitwa sasa hivi watoto wake Faina, wengine ndio hawa wanakuja hapo njiani ndio.
Ni mkeo ambaye umezaa naye?
Nimezaa naye.
Ni watoto wangapi mmezaa?
Huyu na watoto wanne.
Unawakumbuka majina?
Nakumbuka.
Hebu tutajie basi majina ya watoto wako wanne.
Kuwakumbuka watoto. Sinaweza kwa nani kidogo.
Dada, hebu jina lako ni halisi alilolitaja? Aha, hebu tuelezee siku ya tukio ilikuwaje? Au tuelezee unachokifahamu kuhusiana na tukio la mmeo.
Tukio la mume wangu limenisikitisha sana na ninaumia sana kwa kitendo alichomfanya mume wangu mpaka kumpiga mpaka kumpoteza fahamu na kulazwa hospitali Muhimbili na bila kunisaidia msaada wowote hawa sungusungu.
Hebu tukumbushe kwamba nini kilimtokea mume wako, ilikuwaje kwaje mpaka akapigwa kama unavyosema na mpaka hali ikawa kama hivi ilivyo. Hebu tukumbushie, hata kama haukuwepo eneo la tukio, lakini labda pengine ulisikia kwamba mmeo alifanywa hiki na hiki. Hebu tuelezee.
Ninavyosikia mimi kwa majirani, nilisikia kwamba huyu alikuwa anadaiwa shilingi 4,000 ya ulinzi wa shirikishi. Kwa hiyo alikuwa sehemu moja anafanya kazi ya ujenzi. Baada ya kuwa anajenga pale, wale sungusungu wakamtokea, wakamwambia tunataka hela yetu ya sungusungu utulipe. Shilingi ngapi? 4,000. Akasema sasa ngoja nimalize kazi na kupeni hela yenu yote, kama nikipata yote nakupeni, maana sasa hivi hali ni ngumu. Pale wakamtishia tishia pale maisha, mara sijui tutakupiga, mara sijui nini nini. Walichoamua mama mwenye nyumba yule ambaye ndo alikuwa bosi wake akachukua shilingi 2,000 akawapa. Baada ya kuchukua ile 2,000 kuwapa, akasema kwamba na tungekuonyesha bila kutoa hiyo hela na asubiri tutakufanyia kitu ambacho hutaweza kukisahau maishani. Mimi nimekaa zangu nyumbani siku ya Jumapili na nafanya zangu shughuli zangu pale. Baadaye nakuja kuitwa na huyo mpwa wangu anaitwa Goodluck, akaja kuniambia, shangazi, mjomba kapigwa maeneo ya kichwa na kashambuliwa sana maeneo ya kichwani na sungusungu wote hawapo, wamekimbia. Mimi ndo nilivyotoka pale nyumbani kuja hapa kwa mamangu mkwe, nikakuta tena na hapa kaja kusema tena.
Aha, vipi hilo swala mmelifikisha wapi baada ya kutokea hali kama hiyo?
Tumelifikisha polisi. Tulivyofika pale polisi tukajielezea, wakatuambia haina shida. Tukaja nyumbani tukasubiria. Mgonjwa yuko Muhimbili hospitali, bado hatujafikia hata mwafaka wote. Tumekaa kila tukienda hospitali wale sungusungu tukipita tunaenda hospitali tunawakuta pale sungusungu. Kila tukienda hospitali tunawakuta pale sungusungu, bado Wamekaa. Sisi tukapata hasira siku hiyo mchana tunaenda hospitali na shemeji yangu akamkamata sungusungu mmoja. Maana ilikuwa hata baada ya wiki mbili hajakamatwa bado. Maana mgonjwa kalazwa hospitali, sungusungu bado alikuwa hajakamatwa. Tukapata hasira, tukamkamata sungusungu mmoja, tukampeleka polisi. Jioni yake alipopata taarifa mwenyekiti, ndio akaenda pale polisi akasema huyu siye mlomkamata, huyu hapana mleta mimi ndio mhalifu. Ina maana yule mwenyekiti alikuwa anajua, alikalia tu kimya. Tukafuatilia ile kesi, tukafuatilia ile kesi. Kila tukienda kesi subirini, kila tukienda ile kesi subirini, tutakwambieni. Baadaye sisi tukaona kwamba tunakuwa na wakati mgumu, sisi tukaenda kwa mkuu wa wilaya. Tulipofika kwa mkuu wa wilaya tukajielezea, nikajielezea mimi na shida, mume wangu kapigwa na sungusungu mpaka sasa hivi mwenyekiti na sungusungu wake, na tumeenda polisi bado hakijaeleweka kitu chochote. Mkuu wa wilaya akasema nendeni mkashirikiane na huyu mama, maana huyu mama ni mtoto mdogo sana, msaidieni, hana maisha. Unasikia hivyo babake mkwe akafanya operation wa hernia, mama yake mkwe ana moyo mkubwa, kwa hiyo mtoto mtamfanyaje? Nendeni mkashirikiane. Tumekuja nyumbani tukimpigia simu mwenyekiti atujibu kitu chochote, tukimpigia simu atujibu kitu chochote. Baadaye sisi tukaenda tena polisi kuripoti. Kufika pale kesi la mwanangu lipo, la jalada la mwanangu Tadei Gligori aliyopigwa na sungusungu, kesi hapa hamna. Kwa hiyo liko wapi? Ngoja nimpigie mfande mpelelezi. Kumpigia mpelelezi, mpelelezi naye akasema kwanza uko umefuata nini? Kwa sababu sisi tunalipeleka ili jalada, wewe unahangaika sana. Wewe mama mrudishe huku huku kwanza tuje tuongee naye. Tukarudi tena pale polisi. Tulipofika polisi pale akasema mama wewe unahangaika sana, njoo saa ngapi? Saa 8. Kufika pale saa 8 anasema mtuhumiwa ashatolewa siku ya pili yake, yuko nje.
Mimi naitwa Benadeta Tadei, natokea Luhanga hapa mtaa wa Matokeo. Tukio lilitokea tarehe 3 mwezi wa 5, kupigwa kwa mwanangu na sungusungu kwa kisa cha shilingi 4000. Imetolewa 2000, bado 2000. Na alimwambia kitendo cha kusema usipoitoa hii hela tutakufanyia kitendo hutokisahau maishani mwako. Cha kushangaa siku ya Jumamosi wamemwambia Jumapili saa 2 ya usiku kweli walimfanyia hicho kitendo mwanangu. Mpaka sasa hivi sipo kabisa kwenye maisha ya ubinadamu jinsi ninavyohangaika na mwanangu. Mwanangu ana miaka 34 wa kunisaidia mimi, lakini mpaka sasa hivi niko namsaidia yeye. Mume wangu kafanywa operation, jinsi ya kuhangaika na huyu mtoto mpaka baba mtu operation ikafumuka. Lakini nilishangaa hakuna cha kujali wala kutufikiria wala kutusaidia. Mwenyekiti pamoja na sungusungu hawana hata mpango na sisi. Tunazunguka ovyo sisi. Tumekuwa kama wendawazimu. Kwa hiyo wakubwa wa serikali tunaomba mtusaidie tukio kama hili. Hapa tulipo hatuna amani, kwa sababu ameshafikia na mwanangu mwingine walishamkamata. Hasielewi kama naye walitaka kwenda kumpiga au kumpotezea wapi. Mpaka sasa hivi mimi nalia.
Badili tabia, endelea kujikinga ili kukabiliana na athari za korona. Jenga mazoea ya kunawa mikono kwa maji tiririka na sabuni, kujikinga na magonjwa ya mlipuko kama korona. Yeah. Usimamizi wa sheria na mazingira, kulinda uchumi na ustawi wa jamii, tujenge taifa. Ni wajibu wetu sote kujidhatiti kuhimili majanga kama ya korona na mabadiliko ya tabia ya nchi kama mafuriko.
Ujumbe huu umeletwa kwako kwa ushirikiano wa Umoja wa Ulaya na Forum CC.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.